There is a God in heaven who hears all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu Baba. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh, oh. Napoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Napoomba asikia, anajibu. Napoomba asikia maombi yetu. Usikiaye maombi ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, asikiaye maombi anajibu kwa moto. Bwana mwaminifu. Oh, you have done me well, oh God. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done it, God. Jesus, you have done me well. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Umenitenda, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya kunitenda mema, kuniokoa na kunihifadhi. Najua ya kwamba sio kawaida mtu kulala na kuamka na tena kubaki akiwa amemtukuza Mungu, silo jambo la kawaida, bali imegharimu mkono wa Bwana na muujiza mkuu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Na kwa hivyo kabla ya kuleta ujumbe ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, Ningetaka tu niweze kuomba katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, kupitia jina kuu la Kristo mwana wa Mungu, nalishukuru jina lako ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asubuhi ya leo na kutukuza kwa sababu umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu. Bwana Yesu mwana wa Mungu, umeinuliwa na kuheshimika milele. Na kushukuru kwa sababu ya msikilizaji huyu wangu, na kushukuru kwa sababu ya mtazamaji. Asante kwa sababu ya neno la uzima, ni asante kwa sababu ya neno la wokovu. Na libariki na kuliinua jina lako, naangusha ngome za wachawi na waganga katika jina la Kristo, na ikapate kushindwa. Naomba tu mwangaza wako, wema, favor, kibali na uweza wako Bwana. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya nafasi na kibali ya kusimama juu ya madhabahu yako ili nitangaze makusudi ya moyo wako. Baba, katika mchana wa leo neno lako ambalo naenda kulitangaza, naomba ya kwamba likubalike na lieleweke kwa njia ambayo inayofaa katika jina. Nami mtumishi wako nipe hekima na ujasiri, nisaidie Bwana, nipe ufunuo wa kufafanua maandiko na neno lako kwa jina la Kristo Yesu. Nimekamata maroho yote ya angani, nimekamata mapepo na mizimu yote, nimeitawanya katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu, maana umeonekana na utazidi kuonekana. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuwakaribisha nyote katika ibada hii ya leo, na najua ya kwamba tutabarikiwa na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa cha ujumbe ambaye Bwana ameweka ndani ya moyo wangu nasema ya kwamba sauti imani ina sauti. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Na kwa hivyo naposema ya kwamba imani ina sauti, nataka ujiangalie ndani yako kama una imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama imani iko na sauti ya kuongea, kama imani iko na sauti. Bwana Yesu atukuzwe. Nafikiri vile naongea niko na sauti ambayo inasikika mbali. Bwana Yesu atukuzwe. Na kwa hivyo mtu ako na imani anasikika mbali. Praise the Lord. Mtu ako na imani, mateso inamsikianga, inaanza kuondoka. Haleluya. Na nikifuata na kutazama, naona wakati kama huu ndio wakati ambao unahitajika kuwa na imani ambayo iko na sauti, imani ambayo inaongea, imani ambayo inanena. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Maandiko inasema kwamba imani bila matendo imekufa. Praise the Lord. Na kwa hivyo imani ambayo ina sauti iko na matendo. Bwana Yesu atukuzwe. Na nikiangalia wakati kama huu ni wakati ambao tunahitajika kuwa na imani ambayo iko na sauti, kuwa na imani ambayo inaongea, kuwa na imani ambayo inanena, kuwa na imani ambayo inasikika mbali, kuwa na imani ambayo inafika mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Wakati ambapo Shadraka na Meshaki na Abednego walikuwa wameandaliwa kutupwa kwenye tanuru la moto, wakawa na imani ndani yao, imani yao ikawaruhusu, imani yao ikawaongelelea, imani yao ikawatetelea, imani yao ikawazungumzia, imani yao ikatangulia, ikateka miale ya moto. Imani ambayo ilikuwa ndani yao ikateka makali ya moto. Imani ambayo ilikuwa ndani ya Danieli, imani ambayo ilikuwa ndani ya Shadraka, imani ambayo ilikuwa ndani ya Abednego ikatangulia, ikaongelesha moto. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui siku ya leo kama imani yako inaweza ongelesha moto. Haleluya. Nataka uangalie mateso yako. Praise the Lord. Uangalie yale ni mateso, na huyu ni mimi, na hii ni imani yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Haya ni mateso yangu, huyu ni mimi, hii ni imani yangu. Praise the Lord. Kabla nifike niondoe mateso, kabla nishughulikie hali yangu ya kuteseka, nafaa kuchukua imani yangu niitume izungumzie mateso yangu, niitume ifinyilie mateso yangu, niitume ikalie mateso yangu, niitume iangushe mateso yangu, alafu sasa nitaondoka mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Nikifika pale kulikuwa na tanuru, imani yangu ilikuwa imetangulia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naona Shadraka, Meshaki na Abednego Wao walikuwa na imani ndani yao, na imani yao wakaamini. Shadraka akaamini, Meshaki akaamini, Abednego akaamini, wakatuma imani yao. Praise the Lord. Naye mfalme anasema ya kwamba watatupwa kwa tanuru ambalo limeakishwa mara saba zaidi ya vile inakuwa imeakishwa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Wale vijana wakaamini, wakasema imani yetu imetangulia, imani yangu tangulia, teka makali ya moto, imani yangu tangulia, teka miale ya moto. Haleluya. Yaani imani iko na sauti, imani inaongea, imani iko na miguu. Haleluya. Huu ni wakati wa kutafuta imani kama ile. Huu ni wakati wa kujiunganisha na imani ambaye iko na sauti. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 16 na mstari mdogo wa 26. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Imani yako inaweza kukuongelelea. Umewahi simama mahali kwa imani, imani yako ikaongea, na huyu ni mtu wa Mungu, lakini hawakujua wewe ni mtu wa Mungu. Ni ile imani ilikuwa ndani yako. Praise the Lord.
Amen.
Unajua kuna vile unaweza jiweka, hata ukienda kununua maji unatakaza, Baba takaza maji haya. Wale wamekuuzia maji wanaona, wanaangalia, haya, na huyu ni nani? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kesho ukipita hapo wanasema wewe mtu wa Mungu. Kwa sababu gani? Imani ambayo ilikuwa ndani yako ilizungumza. Imani ambayo ilikuwa ndani yako iliongea. Bwana Yesu atukuzwe. Huu si wakati wa maombi yako, huu ni wakati wa imani yako.
Amen.
Praise the Lord. Huu si wakati wa mhubiri wako, huu ni wakati wa imani yako. Huu si wakati wa nabii wenu, ni wakati wa imani yako. Haleluya.
Amen.
Imani yako inaweza zungumza kazini. Imani yako inaweza ongea hapo kazini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Imani yako inaweza ongea kwa ndoa yako. Umekaa chini lakini unataka kutumia neno la imani. Unataka kutumia imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unataka kutuma imani yako. Haleluya.
Amen.
Umekaa chini lakini imani yako unataka ikuongelelee. Praise the Lord.
Amen.
Umekaliwa kikao na maadui wa kuangamize, lakini unataka imani yako itangulie, ienende kwa kile kikao, ikuongelelee. Naona watu ambao walikuwa na imani ya ajabu. Watu hao walikuwa wanaitwa Paulo na Sila, walikuwa na imani ambayo iliongea, walikuwa na imani ambayo ilikuwa na sauti, walikuwa na imani ambayo iliwaongelelea wakiwa wamepigwa, wakiwa wamewekwa gerezani, lakini wakawa na imani ndani yao. Walikuwa wamepigwa mijeredi, walikuwa wamekatakatwa, mavazi yao yalikuwa yameraruliwa, lakini imani ilikuwa ndani yao, ilikuwa na sauti.
Amen.
Imani ilikuwa ndani ya Paulo na Sila. Hiyo imani ndiyo inahitaji.
Amen.
Imani hiyo inahitajika juu ya Wakristo. Imani hiyo inahitajika ndani ya taifa la Kenya. Imani hiyo inahitajika ndani ya kanisa. Imani hiyo inahitajika juu ya nyumba yako. Imani hiyo inahitajika juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani watu wamepigwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na sababu ya kupigwa ni nini? Ni kutoa pepo ndani ya mtu, ni kuambia pepo toka uondoke. Wakakamatwa, maana wameharibu biashara, maana wameharibu kazi ya watu, maana wameua miungu, wameteketeza kwa moto wa Roho. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Paulo na Sila wakaendewa wakati wa gerezani, wakapigwa mijeredi, wakawekwa korokoroni, na wakiwa mahali pale, imani ambayo ilikuwa ndani yao ikawaongelelea. Si ni heri Jehova Mungu akusaidie. Ningetaka asubuhi ya leo ujipeleleze na uangalie kama imani yako inaweza ongea, kama imani yako iko na sauti, kama imani yako inaweza sikika mbali. Praise the Lord.
Amen.
Hao watu wamefungwa gerezani, hao watu wamefungwa mikono, hao watu wamefungwa miguu, hao watu wamepigwa mijeredi,
Na kwa sababu ya neno la Mungu, imani ambayo ilikuwa ndani yao, Paulo na Sila wakaingia wakiwa gerezani, wakaanza kumwabudu Bwana, wakaanza kumsifu Jehova. Imani yao ikaongea, ikaongea, ikafungua malango ya gerezani. Imani wakati inaongea, malango inafunguka. Wakati imani iko na sauti, minyororo inaondoka. Wakati imani iko na sauti, mateso inaondoka. Wakati imani yako iko na sauti, magonjwa yako yanaondoka. Wakati imani yako iko na sauti, mateso yale ambayo yamekufinyilia wewe, hey, yanaweza kuondoka.
Amen.
Si imani yako ikuwe na sauti.
Amen. Amen.
Naona imani ya Paulo na Sila ilikuwa na sauti ya kuongea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ni wakati wa kuruhusu imani ambayo iko na sauti ingie ndani yako.
Amen. Akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Panapo usiku wa manane. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana yake wamepewa amri. Amen. Hebu rudi hapo 20, tuanzie hapo 20.
Mstari wa 20. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanawachafua sana, watu hawa wanachafua sana mji wetu.
Baada ya kuondoa mapepo ndani ya mtu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Paulo na Sila wakapelekwa kwa makadhi, wakashtakiwa. Watu hao wanachafua sana makao yetu. Wanachafua kwa nini? Kwa sababu imani yao imeingia kuharibu ngome za gizani. Imani yao imekuja kuharibu nguvu za wachawi. Imani yao imekuja kuharibu miungu. Imani yao imekuja kuchafua maeneo yale. Praise the Lord.
Amen.
Unaweza pata ya kwamba umeinukiwa na watu mahali unaishi, umeinukiwa na wale ambao umezaliwa na wao, umeinukiwa na marafiki wako wa karibu, umeinukiwa na watu unafanya kazi na wao. Oh, si makosa yako, hata si makosa yao mpendwa, ni kwa sababu ya ile njia ulijishagulia, ni kwa sababu ya njia ya uzima. Maandiko inasema ya kwamba njia ni mbili, kuna njia pana na njia nyembamba, na njia nyembamba lazima usongwe, na kuenenda na njia nyembamba lazima uwe na imani ambayo inaongea, lazima uwe na imani ambayo iko na sauti.
Amen. Nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakamwendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo.
Hebu sikia, Paulo na Sila wakaendewa, wakavuliwa mavazi moja kwa moja, wakabaki wakiwa uchi wa mnyama, wakaanza kupigwa mijeredi. Na sababu ya kupigwa mijeredi ni kwa sababu ya kutetea imani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe umepigwa kwa sababu ya kutetea imani. Praise the Lord.
Amen.
Leo watu wanasema kanisa zimefungwa. Leo watu wanasema oh, hakutarudi. Leo watu wanasema labda watu wengi wataanguka. Imani lazima ipingwe, lakini imani ambayo inaongea hiyo ni lazima itatokea.
Amen.
Imani ambayo iko na sauti ni lazima itatokea.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nataka tutafute imani ambayo iko na voice. Haleluya.
Amen.
Ningetamani kutafuta imani ambayo inaongea, imani ambayo iko na sauti, na imani hiyo iko ndani ya Kristo Yesu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tuendelee.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
Baada ya kupigwa mapigo mengi, wakakamatwa wakatupwa gerezani.
wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Mlinzi wa gereza akaamriwa awalinde sana, wasije wakatoroka.
Naye
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka uangalie mtu ambaye ako na imani, nyayo zake zinafuatangwa sana. Leo alienda wapi? Leo alifanya nini? Leo alitenda nini? Kwa sababu gani? Kuna imani iko na sauti ndani yake. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo shida sio yeye, shida ni kile kiko ndani yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe hakuna kitu watu wanakuuliza, ni kile kiko ndani yako kinaulizwa, ni kile kiko ndani yako kinatafutwa.
Amen. Amen.
Ni hiyo imani ambayo iko na voice, imani ambayo iko na sauti, imani hiyo ambayo inaweza ongea. Hiyo ndio imani inatafutwa na maadui. Hiyo ndio imani inatafutwa ikandamizwe. Hiyo ndio imani inatafutwa iangushwe. Aha.
Naye akiisha kupata amri akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale.
Wakafungwa miguu kwa mikatale.
Lakini panapo usiku wa manane,
Panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
Paulo na Sila wakawa wanamuomba Mungu
na kumwabudu nyimbo za kumsifu,
na kumwabudu katika nyimbo za kumsifu.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Wafungwa wengine wanasikiliza.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
hata msingi wa gereza ikatikisika,
hata misingi ya gereza ikatingizika,
na mara ile milango ikafunguka,
na mara ile milango ikafunguka,
vifungo vyote wote vikalegezwa.
Vifungo vya wale wenye kujiangalilia vya Paulo na Sila vyote vikajifungua. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati unaomba usiku wa manane, kuna watu wanasikiliza. Wakati unamulilia Mungu, kuna watu wanasikiliza. Wakati ambapo umefunga na kumtafuta Mungu, kuna watu wanasikiliza. Lakini imani yako inaongea, imani yako iko na sauti. Imani ya Paulo na Sila ilikuwa na sauti, ikafika mbinguni, ikaleta tetemeko la nchi na malango ya gereza ikafunguka. Si leo imani yako itingize nchi, si leo imani yako ibomoe, ifanye tetemeko la nchi liingie. Mahali pale maadui zako wamekufungia, kupitia imani yako kutaingia tetemeko katika jina la Kristo Yesu. Haijalishi ni tetemeko la aina gani, bali ni tetemeko la kulegeza vifungo, bali ni tetemeko la kuondoa, la kufungua malango. Mahali umefungiwa, nataka uinuke kwa imani, imani ambayo iko na sauti, imani ambayo inaweza sikika, imani ambayo itafanya tetemeko ingie. Ninatangaza asubuhi ya leo ya kwamba kwa kile kifungo uliwekwa, inuka, kwa sababu kuna imani ndani yako, na ikiwa bado hujapata imani, kuna yule anapeana imani na jina lake ni Yesu wa Nazareti. Achana na dhambi, muamini yeye. Yeye ndiye atakayerekebisha hali yako, yeye ndiye atakayeshuka na imani hiyo. Imani hiyo iko ndani ya Kristo Yesu. Imani hiyo haiko ndani ya wanadamu, imani hiyo haiko ndani ya wachawi, imani hiyo haiko ndani ya fedha, imani hiyo haiko ndani ya utajiri, imani hiyo haiko ndani ya kujulikana, bali iko ndani ya mfalme, iko ndani ya mwanaume ambaye alisulubiwa, ambaye alidungwa mikuki. Yeye mwanaume kamili, ndani yake kuna imani ambaye inaweza ongelesha mauti, ambaye inaweza ongelesha COVID-19, ambaye inaweza ongelesha mateso. Hey, si heri Mungu akusaidie uwe na imani ambayo inaongea, uwe na imani ambayo inanena, uwe na imani ambayo inaweza ongea, uwe na imani ambayo iko na sauti.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna imani ambayo inaweza ongea. Yaani umetupwa ndani ya shimo, lakini ukiwa ndani ya shimo, naona mtumishi wa Bwana Danieli katika kitabu cha Danieli 6, maandiko inasema ya kwamba wakati ule wakamtupa Danieli, wakamtupa ndani ya tundu la simba, lakini ndani ya mtumishi wa Bwana Danieli kulikuwa na imani ambayo ilikuwa na sauti. Wapendwa, tunahitaji imani ambayo iko na sauti, hata kama uko ndani ya shimo la njaa, hata kama uko ndani ya shimo ambayo hauna kazi, kuna imani ambayo inaongea, kuna imani ambayo iko na sauti. Tupokee neema jameni ya kuweza kuinuka na ile imani ambayo inaweza nena hata ukiwa ndani ya mateso. Hey, ni wakati wa kurudi kwa misingi ya imani ambayo inaongea. Kuna misingi ya imani ambayo iko na sauti, na misingi ile ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na imani ambayo inaongea, kuwa na imani ambayo inanena, kuwa na imani ambayo iko na sauti. Usiku wa manane, wakati Paulo na Sila wanaabudu, wameinua mikono yao, ni kusifu wanasifu, imani yao ikasikika. Praise the Lord. Tetemeko mahali ilikuwa ikasikia imani, ikasikia sauti ya watu wako na imani, na ikakaribia.
Tetemeko ikakaribia, sema ikakaribia. Nasema tetemeko itakaribia. Wakati umeinua mikono, umeweka magoti chini, wakati ule unamwabudu Bwana, haleluya, sauti ya imani yako itasikika, tetemeko litashuka na litafikia hiyo minyororo. Mahali umefungiwa, malango yatafunguka. Mahali umewekwa, mahali umezikwa, natangaza mchanga itaondoka na itapeperuka yenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu wanatokea kupitia imani ambayo inaongea. Kuna watu ambao wanabarikiwa kupitia imani ambayo inaongea. Kuna watu ambao wanainuliwa kiwango kupitia imani ambayo iko na sauti. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua, mara kwa mara watu wanasemanga tangu wakati fulani aliokoka, alianza kubarikiwa, alianza kununua kagari, sijui alianza kununua kashamba. Sio yeye, ni imani ambayo iko ndani yake, ikawa na sauti ya kuongea, ikaongelesha shamba mali ilikuwa, ikaongelesha gari mali ilikuwa, ikaongelesha utajiri mali ilikuwa, ikaongelesha amani mali ilikuwa. Na wakati iliongelesha ile amani ikakutafuta. Jameni, situtafute hiyo imani. Nataka hiyo imani iwe ndani yangu. Imani hiyo ambayo itaenda izungumzie mali yangu, imani hiyo ambayo itaenda izungumzie utajiri wangu, imani hiyo ambayo itaenda izungumzie afya yangu. Amen. Haleluya. Nasema mtu alikuwa mgonjwa na alikuwa ni mahututi. Amen. Lakini kupitia imani yake alipona. Haleluya. Sio imani, ni imani na sauti ya imani. Praise the Lord. Kuna imani na sauti yake. Haleluya. Imani yako iko na sauti ya kuongea. Imani yako iko na sauti ya kufikia mambo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Naona mtu kama Lazaro alikuwa na imani maybe ndani yake. Dorokasi alikuwa na imani ambayo ilikuwa na sauti. Haleluya. Hata baada ya kufa, Petero anaenda anasema, watu wanamwambia huyu alikuwa anatushonea mavazi mazuri, angalia hii suti nimefanya, yeye alikuwa amechona. Amen. Petero akaona haya, na imani ya huyu mtu ilikuwa inaongea. Bwana Yesu atukuzwe. Imani ya huyu mtu ilikuwa na sauti. Kasema mmemweka wapi? Mahali fulani pale. Bwana Yesu atukuzwe. Kasema nipelekeni mahali hapo. Akapelekwa, akasema Dorokasi inuka. Haleluya. Uko na uwezo wa kufufua vitu vyako vile vilizikwa. Uko na uwezo wa kufufua baraka zako zile ambazo waliua. Uko na uwezo ya kuchukua baraka zako mahali waliziweka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ambayo iko na sauti. Amen. Imani ambayo iko na sauti ya kusikika mbali. Amen. Nataka Bwana imani hiyo iwe ndani yangu, maana Naivasha lazima niitingize. Naivasha lazima isikie kupitia imani ambayo iko ndani yangu. Miungu ya mji lazima ibomoke kupitia imani ambayo iko ndani yako. Yale maroho ambayo yamekukimbiza wewe, natangaza ya kwamba yote itabomoka kupitia imani ambayo iko ndani yako. Imani ambayo iko ndani yako ni imani ambayo iko na sauti, imani ambayo inaweza ongea. Hey, usijidunishe tena. Paulo na Sila walikuwa wanajiona kama wao ni watu wa kawaida, walikuwa wanajiona wakiwa watu tu wa kawaida, walikuwa wanajiona wakiwa na imani ya kawaida. Lakini wakati ambapo walikuwa gerezani, usiku ule walikuwa wanainua mikono, usiku ule walikuwa wanaabudu, usiku ule walikuwa wanaitana. Oh, haleluya! Wakati huo ndio waliona imani yao sio ya kawaida. Imani iliyo ndani yako si ya kawaida.
Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba umekuwa ukijidunisha, umekuwa ukijidharau, umekuwa ukijiona wewe ni mtu wa kawaida.
Amen. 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 Amen.
Hey, wewe si mtu wa kawaida. Kuna imani ndani yako, imani ambayo iko na sauti, imani ambayo inaweza ongelesha hali yako, hiyo hali yako ya kuteseka.
Amen.
Kuna imani ndani yako ambayo unaweza ongelesha hali yako kupitia imani ambayo iko ndani yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba imani ambayo iko ndani yangu inatosha kunenea hali yangu, inatosha kubadilisha hali yangu, inatosha kubadilisha machozi yangu, inatosha kubadilisha kilio changu. Naona Paulo na Sila wakiwa gerezani, imani yao ikabadilisha hali yao, ikawafanya kutoka utumwani wa gerezani wakafanywa kuwa huru kupitia imani ambayo ilikuwa ndani yao.
Amen. Amen.
Si imani yako ikufanye uwe huru, si imani.
Amen. Amen.
Imani yako ikutoe kwa gereza, si imani yako ikutoe kwa mateso, si imani yako ikutoe kwa magonjwa ya COVID, si imani yako ikupeleke kiwango, si imani yako ikupeleke kiwango. Hata kama walisema hutaoleka, leo ninataka usimame na imani yako, na hiyo imani yako itaongea na hali yako ya kutooleka. Imani yako itaongea na hali yako ya kutooa. Imani yako itaongea na hali yako ya kutopata watoto. Hey, kuna imani ambayo inaongea, kuna imani ambayo iko na sauti, na imani hiyo iko ndani ya Yesu. Kuna imani inaweza shughulikia hali yako. Nasema pokea neema ya hiyo imani, ya kuwa na hiyo imani ambayo inaweza ongelesha. Hey, ninahitaji imani ile na iwe ndani yangu. Imani kama ile, wapendwa, tukiwa na imani ambayo inaongelesha hali zetu, hakuna nabii atatoka mbali anenea hali yako. Hakuna mhubiri ako na mafuta ya juu atanenea hali yako, bali imani ambayo iko ndani yako inatosha kunenea hali yako, inatosha kugeuza hali yako. Leo ninatabiria mtu kwa jina la Yesu ya kwamba hiyo imani ambayo iko ndani yako ninaitabiria iwe na sauti ya kubadilisha hali yako. Hiyo imani Jehova ameweka ndani yako, hata ikiwa ni imani ndogo, hata ikiwa ni imani ya kudharaulika, ninaitabiria ipate nguvu, ninaitabiria ipate uwezo, ninaitabiria ipate sauti ya kusikika mbali, ninaitabiria ipate uwezo ya kubadilisha hali yako. Hey, uko na utajiri na wewe, na utajiri wako ni imani yako, au uwezo wa kuishi kwako ni imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza enda mbali kupitia imani ambaye Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu atukuzwe. Imani ambayo iko na sauti. Oh, haleluya. Unaangalia nyumba ya ghorofa unasema katika jina la Yesu, hii nitajenga kama hii. Sitaki kujua mahali fedha itatoka, sitaki kujua mahali nitapata pesa ya kujenga wala ya kununua ploti, lakini kupitia imani ambayo iko ndani yako inaenda inanenea hali hiyo. Leo ninataka tunenee hali hiyo. Umedelay katika maisha, umedelay kununua gari, umedelay kununua shamba, umedelay kuishi na madawa, yani umeishi na madawa, umedelay kujenga kanyumba kazuri, umedelay kupata kazi nzuri. Leo nimekuja nikutabirie katika jina la Yesu Kristo ya kwamba imani ambayo iko ndani yako inatosha igeuze hali yako. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna mtu atatoka mbali. Haleluya. Paulo na Sila hawakungojea Petero akuja watoe gerezani. Amen. Hawakungojea mitume wengine, waliweka magoti chini, wakaanza kumwabudu Bwana usiku, wakaanza kumtukuza Jehova Mungu, wakaanza kuinua mikono yao, wakaunganisha imani yao na imani ya Kristo ambayo inaongea. Wapendwa, tuko na kitu ya dhamana. Ni vizuri uelewe wewe ni nani. Ni vizuri uelewe uliitwa na nani. Ni vizuri uelewe makusudi ya wokovu ni nini. Ni vizuri uelewe lengo ya imani ni nini. Imani ni kuendea vitu ambazo ziko mbali. Oh, haleluya! Imani yako inaweza geuza hali yako. Haleluya! Imani yako inaweza kukutoa ndani ya kaburi la mateso. Imani yako inaweza kukutoa ndani ya kaburi la mashida. Ninatangazia mtu kwa jina la Yesu ya kwamba ni wakati wa kuinua imani, ni wakati wa kuinuka na imani, ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuinua imani. Tuweze tu kumwambia Bwana, inua imani yangu iweze kuwa na sauti ya kusikika mbali. Imani yangu ninaomba iwe na sauti ya kusikika mbali. Imani yangu iniletee magari yangu, imani yangu iniletee utajiri wangu, imani yangu iniondolee adui zangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ambayo iko na sauti.
Yes.
Sisemi marafiki ambao wako na pesa. Kuna marafiki wako na pesa wawezi geuza hali yako. Fedha zako haziwezi geuza hali yako. Kujulikana kwako haiwezi geuza hali yako. Kukuwa na magari, kukuwa fema, kukuwa na kufanya miujiza, kukuwa na vipawa haiwezi geuza hali yako mpendwa. Lakini imani yako inaweza geuza hali yako. Imani yako inaweza kukugeuzia shida zako.
Imani yako itakupeleka kiwango kingine. Leo ninataka ujioji na ujiangalie ya kwamba ni wapi nimeishi nikiwa nimekwama, ni wapi nimeishi nikiwa nimestagnate, ni wapi nimeishi nikizunguka. Lakini leo ninataka kuchukua imani ambayo iko na sauti nitoe katika kuzunguka kwangu. Oh, ninataka hiyo imani ambayo itanitoa ndani ya shimo ambayo nilitupwa na maadui zangu. Labda laana ya kifamilia imekukamata, labda laana ya ukoo imekushika, lakini leo ningetaka kujiunganisha na imani ambayo iko na sauti, na imani ile iko ndani ya Kristo Yesu. Imani ile haipatikani kwa waganga, imani ile haipatikani kwa manabii, imani ile haipatikani kwa wahubiri, imani ile haipatikani kwa mfalme wa Kenya, imani ile haipatikani ndani ya nchi ya Kenya, inapatikana ndani ya Kristo Yesu. Hey, ningetaka tuhame na tuingie kwa ile imani ya kugeuza hali yetu. Haleluya. Imani ya kugeuza mambo iko ndani yako. Haleluya. Imani ya kugeuza hali yako. Nataka uone hali yako. Nataka ujione hali ambayo uko naye, na uone ya kwamba hakuna kitu kingine kinaweza nitoa hapa isipokuwa imani ambayo iko na sauti. Isipokuwa imani ambayo iko na sauti inaweza ongea, inaweza sikiwa na hali hii nilipo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Paulo na Sila wakiwa gerezani, sijui walikuwa wamelala ama walikuwa wamekaa chini. Naona watu kama wakati wamefungwa mikono na miguu. Praise the Lord. Wakati ule wamekaa chini, wanajiona tuko gerezani, hapa hakuna mtu mwingine anaweza tutoa isipokuwa imani ambayo iko na sauti. Praise the Lord. Hallelujah. Nataka ujione ndani ya hicho kifungo. Nataka ujione ndani ya hiyo hali. Leo nataka tuone taifa letu la Kenya. Tuko ndani ya kifungo cha COVID-19. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa tukiwa mahali pale, nataka tujione ni nani anaweza tutoa katika hali hii? Ni nani anaweza tufungua katika kifungo hii? Isipokuwa imani ambayo iko na sauti. Wapendwa, ni wakati wa kurudi kwa imani ambayo iko na sauti. Kuna imani ambayo iko na sauti, na imani hiyo iko na Kristo Yesu. Imani hiyo iko ndani ya Kristo Yesu. Nataka ujiangalie mama, umekaa katika hali ya utasa, umekaa katika hali ya kuchekwa. Nataka ujiangalie ndugu, umekaa katika hali ya kudharaulika. Oh, haleluya. Na katika hali ile hakuna mtu anaweza kukutoa isipokuwa imani ambayo iko na sauti, na ile imani iko na sauti iko ndani ya Yesu. Nataka kuwa na hiyo imani. Nataka kuwa ndani ya hiyo imani ambayo inaweza nitoa ndani ya kuna hali. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka ujione. Praise the Lord. Ningetaka ujione uko kwa hali ya aina gani. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati Yeremia alitupwa ndani ya shimo, na ile shimo ilikuwa na matope, maandiko inasema Yeremia alikwama, akaingia akazama ndani ya matope, akaangalia mahali hapa hakuna mfalme ataniokoa, hakuna rafiki anaweza niokoa, hakuna mtu wetu anaweza niokoa. Imani ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa na sauti. Oh, si Mungu wa mbinguni atumie imani yako. Si Mungu wa mbinguni atumie hiyo imani iko ndani yako. Hiyo imani ikuwe na sauti, iende iongeleshe watu ambao watakuja na kamba wakushike, wakuinue, kama vile Yeremia alitolewa akiwa ndani ya shimo, na lile shimo lilikuwa na matope. Bwana Yesu asifiwe. Nataka imani ambayo iko na sauti. Imani ambayo iko na sauti inaweza nipeleka mbali. Imani ambayo iko na sauti inaweza okoa maisha yangu. Imani ambayo iko na sauti inaweza nitoa kwa mawimbi ya majaribu. Imani ambayo iko na sauti inaweza nitoa katika uvuli la mauti. Imani ambayo iko na sauti itafanya adui zangu waangamie. Imani ambayo iko na sauti itanipeleka kiwango ya juu. Oh Jehova, nahitaji imani ambayo iko na sauti. Imani ambayo inaweza nitetelea nikiwa kwa shida. Nahitaji hiyo imani ndani ya maisha yangu. Nahitaji hiyo imani iwe juu ya kanisa lako. Wakati kama huo ugumu, Jehova Mungu, nahitaji imani ambayo iko na sauti.
Wakati wengi hawako kazini, wakati wengi wamefutwa kazi, wakati wengi hawafanyi biashara vizuri, wakati ndoa nyingi zinayumbayumba. Jehova, nahitaji imani ambayo iko na sauti. Mwambie Bwana, nahitaji imani ambayo iko na sauti iwe ndani yangu. Kuna wakati ambao unatengwa na watu wengi. Kuna wakati ambao unaweza tengwa na watu ambao walikuwa msaada wako. Unaweza tengwa na mume wako ambaye umempenda, unaweza tengwa na mume wako na mke wako na watoto wako na kuhani wako na nabii wako, lakini wakati wote tunahitaji imani ambayo iko na sauti. Katika taifa la Kenya tunahitaji imani ambayo iko na sauti. Oh, ndani ya kanisa tunahitaji imani ambayo iko na sauti, imani ambayo inaweza tuongelelea. Bwana, tunahitaji imani hiyo, imani hiyo ambayo iko na sauti, ambayo inaweza tuongelelea. Nahitaji imani ambayo iko na sauti ndani yangu. Nahitaji imani ambayo iko na sauti ndani yako. Imani hiyo ikiingia ndani yako utashinda mauti. Imani hiyo ikiingia ndani yako utashinda majaribu. Mwambie Bwana, nahitaji imani iko na sauti. Nahitaji imani ambayo inaweza sikika mbali. Nahitaji imani ambayo inaweza sikika mbali. Imani ambayo inaweza sikika mbinguni. Kupitia imani yako ikiwa na sauti, Mungu atatuma wasaidizi wa maisha yako. Umekaa katika hali hiyo muda gani? Haijalishi umeishi mahali pale kwa muda mrefu, lakini kuna imani ambayo inaweza kukutoa mahali pale. Ni vizuri wapendwa, tujiunganishe na imani ya Kristo. Yesu Kristo ako na imani ambayo iko na sauti. Yeye ndiyo msingi wa imani ambayo inaongea. Yesu ni msingi wa imani ambayo inasikika mbali. Kanisa, ni wakati wa kugeuka. Wapendwa, ni wakati wa kugeuka na kutenda makusudi ya moyo wa Bwana. Wote ambao wameenenda kwa haki na utakatifu, imani yao iko na sauti, imani yao inasikika mbali. Wengi waliacha njia za Jehova Mungu, lakini imani yao ikawa inafika tu hapa hewani. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka uangalie kwa nini haujatoka katika hali hii. Ni kwa sababu hujakubali kujiunganisha na mtakatifu. Ni kwa sababu hujakubali kuenenda na njia za Jehova Mungu. Ni kwa sababu hujajichagulia kuenenda na utakatifu. Wapendwa, unaweza pigwa na watu wa karibu na wewe. Wanaweza kukusema vibaya wale unakula na wao. Wanaweza kukunena vibaya, wanaweza kukupangia maovu, lakini kuna imani. Kuna msingi wa imani ya kweli. Kuna msingi wa imani ambaye haijawahi tingizwa na majaribu. Yesu hakutingizwa na kifo. Yesu hakutingizwa na mauti. Ile kofia ya mwiba walimfika haikumtisha yeye, kwa sababu imani yake ilikuwa inasikika mbinguni. Imani yake ilikuwa inasikiwa na mauti. Imani yake kaburi ingesikia. Imani yake jeneza ingesikia. Oh, haleluya! Si imani yako mateso yako isikie. Si imani yako igeuze mateso yako. Wapendwa, ndio tutoke ndani ya mateso. Lazima tuwe na imani iko na sauti. Lazima tuwe na imani ambayo inanena. Naona mtumishi wa Mungu Abrahamu, wakati ambapo amekuwa na imani akimuomba Mungu, anatoa dhabihu zake akimwambia Bwana nataka mtoto. Wakati Mungu amembariki na mtoto, kisha Mungu akakuja akamwambia, nitolee huyo mtoto wa kipekee kama dhabihu. Abrahamu akawa na imani ambayo inaongea, akawa na imani ambayo iko na sauti, akamchukua mwanawe na punda, wakabeba kuni wakaenda mlimani. Bwana Yesu apewe sifa. Abrahamu akakusanya kuni pamoja, akamchukua mwanawe akamfunga, lakini kwa sababu ya imani ambayo ilikuwa na sauti, oh haleluya, Abrahamu hakuruhusiwa amwangamize mwanawe wala kumdhuru, lakini imani ya Abrahamu ilisikika kwa Jehova Mungu. Mungu akachukua mwana ndurume mmoja, akachukua kondoo mkubwa, akamlete mahali hapo karibu na Abrahamu, naye Bwana akamwita Abrahamu, Abrahamu, usimdhuru mwanao. Mpendwa, usiende kujinyonga, usikunywe sumu mpendwa. Katika hali yako usijigongeshe gari, katika hali yako usijinyonge. Oh haleluya! Kuna sauti ambayo iko, kuna imani ambayo iko na sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kuunganisha imani ambayo iko na sauti. Imani yako iko na sauti ya kusikika mbali. Imani yangu iko na sauti ya kusikika mbali. Watu wamekudunisha katika kijiji chenu, watu wamekudunisha katika ploti unayeishi, lakini kuna imani iko na sauti.
Kuna imani ambayo iko na sauti. Leo ninaomba hiyo imani iwe juu yangu. Leo ninaomba imani hiyo iwe juu ya wachungaji. Leo naomba imani hiyo iwe juu ya makanisa. Leo naomba imani hiyo iwe juu ya wapiga vyombo. Naomba imani hiyo iwe juu ya wahubiri. Naomba imani hiyo iwe juu ya makuhani. Oh, haleluya! Imani ambayo inasikika mbali. Imani ambayo iko na sauti. Haleluya. Jipime na ujione. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Ni sawa umeweka nguo kiraka, ni sawa. Ni sawa wewe umeishi kwa msaada ya wanadamu. Wasipokupatia unga utakula siku hiyo. Mpendwa, kuna imani ambayo iko na sauti. Leo ningetaka tujiunganishe na hiyo imani. Leo ningetaka tumwambie Bwana tuunganishe na hiyo imani. Oh, haleluya. Labda umeishi mara kwa mara hospitali. Mara kwa mara ni wewe unalaliwa na kesi. Mara kwa mara ni wewe unaendewa. Pendo wa dhamana ni kurudi kwa misingi ya imani. Ni kurudi kwake yeye ambaye ako na imani ambaye inasikika mbali. Kwake yeye ambaye ako na imani ambaye iko na sauti. Imani iko na sauti ya kuongelesha vifungo. Praise the Lord. Paulo na Sila wao wanaabudu na hawakuwa na mashaka, walikuwa tayari wafe, walikuwa tayari wafungwe, walikuwa tayari waangamizwe, walikuwa tayari wakatwe vichwa kama Yohana Mbatizaji. Haleluya! Lakini wakiwa mahali pale wanaabudu, imani yao ikawa na sauti ya kuwaongelelea. Imani yao ikafikia tetemeko la nchi, likashuka mahali pale gerezani. Oh, imani yako inaweza fanya jambo litendeke. Imani yako inaweza leta tetemeko katika hali yako. Wewe huwezi ukaangamia kwa kuwa uko na imani. Wewe huwezi ukaisha kwa kuwa uko na imani iko na sauti. Wewe huwezi ukaisha kwa kuwa uko na imani ambayo inanena. Wewe huwezi ukazikwa kwa kuwa uko na imani ambayo iko na sauti. Hautahesabika kwa wale ambao watakufa. Imani yako itakuongelelea. Imani yako itakuletea uzima. Nimekataa kuhesabika kwa wale ambao watazikwa mwaka huu. Nimekataa kuhesabiwa kwa wale ambao watafanikiwa mwaka huu. Ninatangaza imani yako inanipeleka kiwango ya wale ambao wanafanikiwa mwaka huu. Natangaza imani yangu inanipeleka kiwango ya wale ambao wanabarikiwa na Mungu mwaka huu. Natangaza imani yangu itanifanya niende kiwango ya kuongea na Mungu mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba hiyo imani iwe juu yako. Naomba hiyo imani iwe juu ya maisha yako. Imani ambayo iko na sauti. Imani ambayo inaweza ongea. Oh, haleluya. Kuna mahali ambapo utapendwa, lakini imani yako itakuruhusu uongee. Kuna mahali huwezi ruhusiwa kuingia. Leo ninaomba kwa jina la Kristo Yesu ya kwamba imani yako ikuruhusu uingie mahali ambapo haufai kuingia. Leo ninaomba kwa jina la Kristo Yesu ya kwamba imani yako ikuruhusu uende kiwango ambayo hujaruhusiwa ufike. Leo ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba imani yako ikuruhusu uende level ya kiroho ambayo hujaruhusiwa uende, katika jina la Kristo Yesu. Naomba kwa jina la Kristo, na ninatabiri na kutangaza, hata kama hujaruhusiwa kuendesha pikipiki, hujaruhusiwa kukaa kanyumba kazuri, natangaza imani yako sasa ikuruhusu uende hiyo level kwa jina la Yesu. Mpendwa, unaweza kuwa na imani, haleluya, lakini uishi ukizungukaga mahali pamoja na uko na imani na umeokoka.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni kwa sababu hauna imani ambayo iko na sauti. Umekuwa na imani ni sawa. Leo kuna kitu nataka juu ya hiyo imani.
Yes.
Sauti. Haleluya. Wakati nimechukua imani, wakati nimechukua hatua ya imani, nachukua pamoja na sauti. Haleluya. Ni sawa umemwamini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ako na sauti ya kukutetelea. Yesu ndani yako ako na sauti. Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima tujitakaze na tuwe watakatifu.
Lazima tuwe yani tukae kama vile neno la Bwana linavyosema. Wapendwa, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nahitaji hiyo imani. Hauwezi ukaenenda bila hiyo imani. Kwa ndoa yako haiwezi endelea bila kuwa na imani ambayo inaongea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa maisha ya watoto wako, biashara yako haiwezi ikaendelea bila kuwa na imani iko na sauti.
Amen.
Oh, haleluya.
Amina.
Unaenda unapanga biashara, unasema mahali hapa ninakuita Mungu na nimeweka imani ambayo iko na sauti. Sauti hiyo ni ya kuita customer, sauti hiyo ni ya kuleta fedha, sauti hiyo ni ya kuita matajiri, sauti hiyo ni ya kufanya hii nguo ipendeke.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unajua imani ni ya kusema hii bendera ni nzuri, hata ikiwa mbaya unaibadilisha unasema ni nzuri. Haleluya.
Amina.
Alafu sauti ya hiyo imani umesema ni nzuri, inaita mtu akiona anaona ni nzuri. Praise the Lord.
Amen.
Na sasa wewe si mtakatifu, alafu unataka Mungu akutetee, unataka Mungu aingilie kwa maisha yako, unataka upige magoti Mungu aanze kuongea. Sijui unatarajia malaika akuja akinena kwa lugha. Wachana na dhambi ili Jehova Mungu akuja aonekane.
Amen.
Wacha kuchafuliwa, wacha kujichafua. Wewe ni mtu ambaye umeteuliwa. Wewe ni kiumbe ambacho kimeshaguliwa. Wewe ni kiumbe ambacho kimetolewa gharama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alitoa gharama juu yako. Kristo Yesu aligharimika kwa sababu yako wewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Imani ambayo iko na sauti. Ukikaa mtakatifu na mwenye haki na ile imani iko ndani yako, wakati umejipata katika majaribu, ukiweka magoti yako chini kama Paulo na Sila, imani yako iko na sauti ya kuongea.
Amina.
Imani yako inamfikia Jehova Mungu.
Amen.
Imani yako inakutoa katika ile hali. Si leo Mungu wa mbinguni akusaidie hiyo hali ambayo umeishi ndani yake, kwa kuwa umeelewa siri ya kwamba sasa nitatembea na imani ambayo iko na sauti.
Amen.
Kutoka leo sitatembea vile nilikuwa ninatembea.
Amina.
Kutoka leo sitakuwa mimi ambaye nilikuwa. Kutoka leo mambo yangu yamebadilika. Hata mambo yangu ambayo yalikuwa yamedelay, kupitia imani ambayo iko na sauti, natangaza ya kwamba itanenewa. Kama ni utajiri wako ilikuwa 2022, leo natangaza ya kwamba inanenewa, na imani yako itainenea, na ikinenewa itafutwa na itakuja mahali hapa 2020. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu baraka zao ziko 2030. Praise the Lord.
Amen.
Ziko 2030. Kuna mtu analianga mgongo kila siku, analianga tumbo inauma kila siku, na uponyaji wake iko 2021. Na sio shida, si Mungu ameweka huko, ni imani yake haina sauti ya kuleta ile uponyaji wake kutoka 2021 ilete 2020 mwezi wa 7 tarehe 5. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Sasa leo ninataka tutangaze pamoja. Haleluya.
Amen.
Baraka zangu ambazo zilirushwa mbali. Amen. Wakati nilikuwa katoto kadogo, wakarusha hata nikapata nikiwa na miaka 70. Leo ninachukua imani ambayo iko na sauti. Ninatangaza nachukua imani iko na sauti. Hizo baraka ninaziendea, ninazirejesha, na zilete mahali hapa 2020. Hizo baraka zangu walipeleka, hata nitazipokea nikiwa na miaka 70. Nimekataa na nimekanzo, na saa hii nimegeuza na nimechukua imani ambayo iko na sauti. Nimeendea hizo baraka, nimeendea hiyo amani, nimeendea hiyo ukombozi, nimeendea hiyo neema, nimeendea hiyo kibali. Na ninatangaza ya kwamba hey, kuna uwezo wa kuendea kile kiliko mbali.
Amen.
Kuna hiyo imani ya kuendea vitu ziko mbali.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna hiyo imani. Mpendwa, jamii yenu inataka mtu mmoja tu ako na imani iko na sauti. Maisha yako inataka wewe uwe na imani ambayo iko na sauti.
Amen.
Wapendwa, ni wakati wa kurudi kwa imani ambayo iko na sauti. Ni wakati wa kurejea kwa imani ambayo iko na sauti. Ni wakati wa kurudi Kwa imani ambayo inaweza ongea. Oh, haleluya. Paulo na Sila wakati wako gerezani, milango ya gereza ikatingika, kwa kuwa imani yao imesikika mahali, imani yao imefika mahali, imani yao imesikika ikinena, imani yao imesikika ikiongea. Wapendwa, ni wakati wa imani ikutetelee. Kuna mahali hauhitaji kuongea, bali unahitajika imani yako iongee. Kuna mahali hauhitajiki kunena, bali imani yako inahitajika inene. Kuna mahali hauhitajiki kufika, bali imani yako inahitajika ifike. Bwana Yesu atukuzwe. Na imani itafikaje kama hujajitakaza? Bwana Yesu atukuzwe. Saa hii hakuna mtu anasema mhubiri wetu. Kila mtu anasema Mungu wangu. Bwana Yesu atukuzwe. Oi baba yangu nilinde na COVID-19. Oi baba yangu nilinde na hii hali ambayo iko. Praise the Lord.
Amen.
Na sasa kwa sababu tumerudi kwa Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Si Mungu wetu. Haleluya. Paulo na Sila kila mtu alijua imani yangu initetelee. Wakashikania, wakawa kitu kimoja, wakakubaliana. Praise the Lord.
Amen.
Wakati Paulo anaabudu, Sila naye anabaki, wanaabudu pamoja. Praise the Lord.
Amen.
Wakati Paulo ameweka magoti chini, Sila anaweka magoti chini. Bwana Yesu atukuzwe. Wakawa wako na ahadi, wakawa wamekubaliana. Katika kitabu cha Amos 3:3, watu wawili wawezi wakaenda pamoja kama hawajakubaliana. Wewe na imani ya Kristo mtaenda pamoja kama mjakubaliana? Lazima ukubaliane na Kristo ili utembee na imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubaliane na Kristo ili Kristo mwana wa Mungu akugeuzie hali yako. Amen.
Amen.
Hebu tuendelee.
Amen. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi kuna walinzi wametumwa ili wakulinde wewe usije ukatoka mahali pale. Mahali walikufungia, haijalishi ni nani wametumwa. Kwa hiyo gereza walikuweka, haijalishi ni nani ametumwa. Kwa hiyo aibu walikuweka, haijalishi ni nani ametumwa. Oh, haleluya. Iwe ni majini wametuma, kuna moto wa Roho Mtakatifu. Iwe ni mapepo imetumwa, kuna moto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Iwe ni manabii wametumwa, kuna moto wa Roho Mtakatifu. Iwe ni wachawi wametumwa, natangaza kuna moto wa Roho Mtakatifu. Wakati ule Paulo na Sila walikuwa gerezani, kukawa walinzi wameamrishwa wawalinde wasije wakatoka gerezani. Mungu atawapatia usingizi, na wakishalala, oh, na wewe utakuwa umefunguliwa. Na ukifunguliwa hutoki mahali pale, utabarikiwa mahali pale. Oh, haleluya. Hey, wakati unafunguliwa hautatoka pale, pepo zitachomekanga, ianguke ikute wewe bado uko mahali pale. Wachawi wataungua wakukute uko mahali pale. Na tangazo hiyo ploti unaishi utanunua yako mahali pale. Wale ambao walikunena vibaya hautaondoka mahali pale, hautahama ule mji, bali utakaa mahali pale na Mungu atakuinulia mahali pale.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ninatangaza imani ambayo iko na sauti juu yako, ambayo itakufanya usikike mahali pale, ambayo itakufanya baraka ikutafute mahali pale.
Amen. Amen. Amen.
Wale maadui walikuzunguka na ule ulinzi waliweka, oh, watakamata usingizi.
Amina.
Wale wameweka madawa hapo, angaliage kama utauza. Nasema watakamata usingizi. Tunahitaji imani ambayo iko na sauti. Nataka uinuke kwa miguu yako tuweze kutangaza kwa pamoja.
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mtakatifu. Nisomee kitabu cha Samueli 1:19 tunapotangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba tunahitaji imani ambayo iko na sauti, tunahitaji imani ambayo inaweza ongea, tunahitaji imani ambayo inaweza sikika mbali. Maadui wanaweza tuona tukiwa duni, wachawi wanaweza kuona ukiwa kitu ambacho hakifai, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anakuona ukiwa unafaa, anakuona ukiwa unastahili, anaona wewe ni kiumbe cha dhamana, anaona wewe ni kiumbe kipya, kiumbe ambacho kimeteuliwa. Wewe ni mtu ambaye amebarikiwa, wewe ni mtu ambaye ametakaswa kwa damu ya Kristo Yesu, umetakaswa. Maadui zako wanaenda chini. Nataka tukubaliane kwa pamoja ya kwamba imani hiyo iwe juu yangu, ya kwamba hiyo imani iwe juu yako, hiyo imani ambayo inafungua malango, hiyo imani ambayo inakata minyororo.
Amen.
Na leo ninatangaza minyororo yote ambayo ilikuwa imeandama maisha yako katika jina la Kristo mwana wa Mungu, ya kwamba hizo minyororo zinakatika, ya kwamba hiyo minyororo inabomoka.
Bwana Yesu apewe sifa. Majina yangu ni Reverend Robert Ekitela wa kanisa la Jehovah Power Christian Church hapa Naivasha Kabati, na namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Hakika tumemwona hata ndani ya jambo ambalo lipo katika nchi, bado tunamuona Mungu akiwa mwaminifu. Ujumbe wetu wa leo umekuwa wa baraka sana, kwa kuwa Mungu wa mbinguni amenena pamoja nasi habari ya imani ambaye iko na sauti. Ukiwa na imani uko na sauti, ukiwa na imani utasikika mbali. Namba yetu ya simu unaweza tupata kwa namba ya 0706 164 312, na unaweza pia support huduma yetu kupitia namba hiyo ya 0706 164 312, ama unaweza tupigia simu kwa 0745 745. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Akaunti yetu unaweza tupata YouTube kwa akaunti ya Reverend Robert Ekitela. Ukiweka tu Reverend Robert Ekitela utapata mahubiri yetu yote mahali pale YouTube. Facebook utatupata kwa akaunti ya Robert Au. Bwana Yesu awabariki na awatendee mema. Tunawapenda kwa upendo wa Kristo. Shalom.